Subscribe, like na comment.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Abil Qasim Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala, Bismillahir rahmanir rahim. Sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardh wa huwa al-azizul hakim. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Kabura maktan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nitumie fursa kuomba msamaha kwa matukio ya leo asubuhi, kwa sababu nilighafilika kama mwanadamu, sikujua kama naanza mimi mwanzo. Kwa hivyo nikachelewa kwa dakika chache hizi ambazo zilikuwa zimepita, lakini alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu amenifikisha salama na nyinyi mumeamka salama, tumekutana tena. Pili, aya nilizozisoma ziko kwenye sura ya 61 na wanazuoni watueleza kwamba aya hizi ni aidha wakati wa vita vya Uhud au katika nyakati zile. Na aya zenyewe zaanza na kumtukuza utukufu wa Mwenyezi Mungu kwanza, alafu lakini kuna masuala ya kusema usilolifanya, na linakuonya kwa ni tukizo kubwa kwa Mwenyezi Mungu kusema usilolifanya. Na aya ya mwisho yasema kuwa Mwenyezi Mungu anapenda wale wanaopigania katika ndia zake wawe safu moja, mkono kwa mkono, kana kwamba ni jengo lililokamatana barabara. Sasa kwa nini mimi nazitumia aya hizi wakati alhadhir? Nazitumia kwa sababu nina somo leo au mada ambayo nataka izungumza yahusiana na fikra mpya iliyokuja dhidi ya dini ya Uislamu na Waislamu. Na fikra hii kwa lugha ya Kiingereza wameipa jina waita Islamophobia. Islamophobia ni aina ya hisia na fikra dhidi ya dini ya Islamu na Waislamu ambao wa Magharibi wameibuni kutokana na matukio kadha wa kadha katika maeneo yao ya Ulaya na Amerika na sehemu nyingine ambapo wao wako pia huwa yawafikia matukio yale. Islamophobia, wataalamu wa Ulaya wasema ni kitu kimeanza miaka 80, lakini Kwa mujibu wa nitakavyoyaeleza mimi, mtaona kwamba hayakuanza miaka ya 80. Ni vitu viko kitambo. Halafu tutaangalia kwa nini wao wameyarudisha mpaka miaka ya 80 na madhumuni ni nini. Jambo muhimu sana hapa la kimsingi ni kukumbushana tu kuwa katika mada moja tuliyoizungumza hapa tulieleza tarikhi ya Uislamu kwenye ufuo huu wa Afrika ya Mashariki. Na tukaona kwa ushahidi ambao haupingiki kuwa Uislamu ulikuja huku karne nyingi kabla ya kuja utawala wa kikoloni wa kimagharibi. Na Uislamu uliunganisha ufuo huu kwa miaka isiyopungua 1200 au 300 kabla ya kuingia ukoloni wa kimagharibi na kuhujumu haki za wenyeji humu ambao wengi walikuwa ni Waislamu. Na nikisema hivi namaanisha kwamba uko ushahidi mwingi wa kuonesha kuwa kutoka sehemu za Sokotra kule juu pembe ya Afrika, Warsheikh, Mogadisho, Kismayu, Barawa, Lamu, Malindi, unakwenda hivi mpaka Madagaskar na Komoro. Ingawa ilikuwa ni vijitaifa, kwa maana walikuwa wakiishi wenyewe, Kiingereza wanaita city states, mataifa yaliokuwa na watawala wao, lakini kwa sababu ya uwiano wao katika dini ya Kiislamu walikuwa wako kama taifa moja. Na hii imepelekea sana kuwa wazungu waangalie taifa hili kwa macho maangavu. Najaribu kuwapeleka huku ili sitaki musahau neno Islamophobia. Wameanza lini kulenga Uislamu na Waislamu? Madhumuni ya kulenga Uislamu na Waislamu tutayaona baadaye, lakini kwanza kimsingi ulengaji dini ya Islamu na Waislamu, wengi huwa tuambiwa kwamba baada ya ukomunisti ndio walilenga Uislamu, na wao kwa sababu ya fikra hiyo kujua kwamba imezama mpaka kwenye Waislamu, wao ndio husema Islamophobia imeanza katika miaka ya 80. Lakini nitaonesha ushahidi wa kwamba la, hili jambo lilianza karne nyingi zilizopita, na ni muhimu sana Waislamu tuelewe na tuweze kulitumia kwa hikma na kutumia habari hizi kwenye kuwajulisha wasio Waislamu ambao wako kwenye maeneo yetu. Kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu wengi wa wale ambao si Waislamu wako kwenye maeneo yetu, kwanza hawajui habari hizi kwa sababu hazisomeshwi shule. Pili, Waislamu wao wenyewe pia hawajui habari hizi kwa sababu hata wao madarasa na misikitini hayasomeshwi wala hayaelezwi mambo haya. Tatu, ni muhimu wao wajue kwa sababu wakati wale wasio Waislamu kutoka bara la Ulaya wakiwafanya Waislamu unyama huu nitakaoueleza, hawa walikuwa si miongoni mwao. Pengine niingie ndani kidogo nifafanue. Kwa mfano, Wakristo walioko kwenye maeneo yetu, wakati wa Makristo kutoka magharibi, kwa mfano Wareno walipokuja hapa karne ya 15 mwisho mwisho mwaka 1497, na unyama waliofanya kwenye ufuo huu kwa miaka 200 mfululizo, Wakristo wengi aidha walikuwa hawajaja kwenye maeneo waliomo sasa, pili walikuwa hawajawa Wakristo. Kwa Kwa hivyo kama tutaeleza na tuelewe kuwa Wareno walikuwa wamekuja kwa niaba ya kanisa Katoliki na wametumia jina la Yesu, Nabii Isa alayhi salam, kutekeleza unyama waliotekeleza dhidi ya babu zetu. Wakristo ambao ni Wakatoliki walioko Kenya ama Tanzania ama sehemu nyingine yoyote hawakuwa Wakristo wakati huo, kwa sababu Ukristo uliokuja na nguvu ulikuja ukiwa umetegemea utawala wa kikoloni mwaka 1844. Hapa kwetu Kenya, John Ludwig Krapf huyo alioanza stesheni za kimisheni Kengeleni na Rabai ndio aliokuja kwa nguvu zaidi na Ukristo, kwa sababu alikuwa anategemea nguvu za utawala wa Kiingereza. Walakin kuna neno hapa nataka pia hili lizame kwenye akili. Wanasema in the age of information, kwenye umri au kwenye wakati wa habari kuwa zina utandawazi, ignorance is a choice. Upuuzi ni kitu wewe mwenyewe akikatia shauri, ni chaguo lako. Kwa hivyo kwenye ulimwengu ambao habari ziko wazi, ukiwa mpuuzi ni wewe ndio umechagua kuwa mpuuzi. Na hapa ndugu zangu, kimsingi ndipo panapokuja tena lile suala, nitakuwa nikilirudia nikilirudia ili lifahamike. Je, tubakie kwenye udasturi au tuwe tutapanuka mawazo na twende kwenye utandawazi, tutafute habari ambazo zatuhusu sisi, lakini kwenye dasturi zetu na utamaduni wetu hazielezwi? Na hakuna sababu ya kuwa mpuuzi, kwa sababu habari hizi hata kwa Kiarabu ziko, ni kutafuta tu, na ili uzipate kwa urahisi ni lazima uwe wajua mambo ya utandawazi, globalization of information. Kwa hivyo ni muhimu sana paweko na fani ya kuweza kujua namna ya kupata habari hizi ili uwe nazo kesho ukikabiliwa na mtu ambaye ajaribu kuzipinga, uwe na ithibati ya kuaminika kwa la, hizi musema nyinyi wenyewe mlivyowafanya babu zetu. Sasa nini Islamophobia? Nasema kwa kawaida neno Islamophobia limetambuliwa katika ripoti ya shirika moja linalojulikana kwa jina la Open Society Institute kuhusu Muslims in Europe, a report on 11 EU cities, kuwa Islamophobia ni uhasama usio wa kibinadamu, uoga na chuki dhidi ya dini ya Islamu na Waislamu na utamaduni wa Kiislamu na ubaguzi kwa vitendo dhidi ya kundi hili, aidha kibinafsi ama kwa jumla. Ndio neno ambalo liko hapa chini. Yani Islamophobia ni uhasama usio wa kibinadamu, irrational, na uoga unaowaingia, yani hofu na uoga unaoingia watu wa magharibi, na chuki dhidi ya dini ya Islam, Waislamu na utamaduni wa Kiislamu. Ndio pale unaona ukivaa namna fulani wanakuwa wanakuangalia vibaya, ukifuga ndevu kiasi fulani wanakuangalia vibaya, ukianza mambo yako ya kitamaduni fulani unaangaliwa vibaya. Haya wao wanasema ni katika ripoti tu ambayo hii nafikiri Sheikh Ayub pia atakuwa anaweza ipata kirahisi kwa sababu ni Open Society Institute iko Uingereza. Lakini Open Society Institute Ina ripoti inaitwa Muslims in Europe, a report on 11 EU cities, European Union cities. Ni ripoti kuhusu miji mikuu 11 ya bara Europa, kuhusu hisia zao wenyeji wa pale dhidi ya Uislamu na utamaduni wake na Waislamu. Uadui dhidi ya dini ya Islamu na Waislamu umekuwako kwenye jamii za bara Europa tangu karne ya 8 kwa mujibu wa kalenda ya Gregorio, lakini hawakuwa wayaeleza haya. Kwa nini nimesema tangu karne ya 8? Kwa sababu ya kuzuka Uislamu, na wao wakajua kwamba huu Uislamu unakuja kupinga fikra zao za Ukristo, ambapo si kweli, lakini wao wakataka kuendeleza vile. Umechukua muundo tofauti, hata hivyo kwa nyakati tofauti, na umetimiza aina kadha ya makusudio. Nafikiri mtakumbuka kuna vita vya msalaba wanavyoita Crusades. Si mahali pake kuvizungumza kimoja baada ya kingine, moja baada ya vingine hivi vita, lakini wakati ukifika, kama tutakuwa na wasaa, tutakwenda kwenye mambo haya. Kwa mfano tu ndio natoa, kuna uhasama sehemu za Spain na Afrika mnamo karne ya 15. Haukuwa sawa na uhasama ulioweza kushajiishwa na kudhihirika wakati wa vita vya msalaba vingine, wala ule wa wakati wa milki ya Uthmania au ule ulioonekana wakati wote wa umri wa utawala wa milki na ukoloni. Pengine inajuzu zaidi hapa kuzungumza kuhusu aina zote za uhasama huu kuliko kujadili aina moja tu, kwa sababu kila aina ya uhasama huu una aina na mifano yake. Kuna crusade za karne nyingi kabla ya 15, lakini kwa madhumuni ya masomo ya leo nataka kutumia crusade, mimi naiita crusade ya mwisho ambayo ni ya Wareno dhidi ya Uislamu. Mahatma Gandhi ana msemo kuhusu mtu kusema kweli, na napenda kuunukuu msemo kwa sababu kwa ulimwengu wa sasa huu msemo uko wazi kabisa kuwa watu wengi haswa wale wapuuzi wataka kukuadhibu kwa kusema kweli, kwa kuwa uko sawa, kwa kuwa wewe. Asema usiombe msamaha kwa sababu kuwa sawa au kwa kuwa miaka mingi mbele ya wakati wako, usiombe msamaha kwa hilo. Kama uko sawa na wajua, basi zungumza yaliyomo kwenye akili yako, hata ikiwa wewe uko kwenye uchache wa kuwa mtu mmoja tu, huna mwenzio. Kweli ni kweli tu, yaani kuwa wachache, watu wawili, au uko hata mmoja. Kwa mfano wake, hata ukiwa mtu mmoja huna mtu akuungae mkono, lakini maadamu wajua wasema kweli na uko sawa, usiogope kusema kweli, wewe sema tu. Sasa na mimi nakubaliana na msemo wake Mahatma Gandhi kwa sababu najijenga kwenye msingi wa ushahidi wao wenyewe wale wanaosema. Sisemi kwa sababu naijua mimi, na hapa pia nataka kushajiisha fikra za wenzangu kwa namna moja. Sisi tunao sana mambo ya babu yangu aliniambia. Kiafrika, lao wamweleza mwenzako kitu alafu akakwambia shekhe, hayo wasemayo kwa ushahidi gani? Ala, babu yangu mimi mwenyewe aliniambia. Kumaanisha yeye babu yako hawezi kusema urongo ni. Sasa wewe watumia ile utu uzima wake ule mzee. Na aweza kuwa nkuambia, kwa sababu mara nyingi sisi hueleza watoto au wajukuu mambo tunavyopenda sisi, sio yapaswavyo kuelezwa.
Uncheza uncheza maishani, ghafla maisha yamepiga kengele kwa sasa wewe mambo yako kuisha. Sasa wewe waeneza chuki ambayo haina ithibati. Mbali na kuwa kweli isemwe tu, watu wa magharibi watumia sana vyombo vya habari kueneza urongo na kufanya propaganda. Vyombo vya habari vyote, utamaduni maarufu na nguvu zote zinazoongoza kwenye ulimwengu wa siasa, karibu wote wanachuki kwa na kwenye kuwasilisha na kuwakilisha mambo yanayohusu dini ya Islamu na Waislamu kwa jumla. Samahani hapa kidogo makosa ya maandishi. Ushahidi wa haya uko mwingi na waweza kuthibitishwa kwa kunukuu ushahidi mwingi ulioko kwenye vyombo vya habari tofauti ulimwenguni. Kuna mtandao mmoja, baadhi ya ndugu zangu hapa nimewapa, na kama wengi hapa mna uzoefu wa kuingia kwenye mitandao, ningewaomba muingie kwenye mtandao huo muwe mwasoma. Mtandao wenyewe unaitwa www.globalresearch, G L O B A L R E S E A R C H .ca, yani www.globalresearch, neno moja ile globalresearch.ca. Humo ukitaka mambo ya vyakula vya kisayansi, ukitaka mambo ya maonevu ya kiimla, ukitaka mambo ya utandawazi, hawa nimewapa reference, nimewaelekeza huku kwa sababu yale yanayoandikwa na kitu kinachojulikana kama mainstream media, yale magazeti ambayo yanatumiwa kuficha kweli, hawa kwenye mtandao huu huwa wameuweka ili watoe yale yanayofichwa na serikali zao na wataalamu wao, wao wanayatoa kwenye globalresearch.ca. Kwa hivyo kila ambalo wewe waona ni la urongo la semwa kule, ukiingia huku utapata ukweli wake. Mfano mwingine wa namna vyombo vya habari vinavyotumika ni kwa mfano hapa, wale ambao tumezaliwa hapa Mombasa, pakitokea tukio tuseme Lungalunga au kutokezea tukio kama hilo Kiunga pande za Lamu, huwa wanaweza tumia mfano wa kuwa watatumia kichwa cha maneno kikubwa chenye wino mwingi kuwa pwani inawaka moto, kwa maana ya kwamba asomaye habari zile na ambaye hayuko hapa atajua pwani yote haiendeki, na kumbe ni kitu kiko kitongojini. Au kama kitu kinatokea Mombasa Majengo au Kisauni, itaambiwa Mombasa is on fire au terrorist in Mombasa. Kwa hivyo kama ulikuwa una safari yako ya kuja hapa, huji tena. Na kumbe la, ni sehemu moja kando ya mjini, kuna watu wametokea, kumefanyika jambo fulani ambalo kule na hiyo Mombasa yenyewe ni kama tone kwenye bahari. Kwa sababu gani inakuwa hivyo? Kwa sababu kwa mfano Ulaya kuna magazeti 1500, kuna magazeti makuu 1100, kuna redio 9000 na TV station 1500 na wachapishaji vitabu 2400. Lakini wote hawa wanakuwa wanamilikiwa na mashirika sita tu. Kwa mfano huu sasa tuangalieni hapa kwetu. Fanya hesabu yako wewe mwenyewe.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني، وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟